Ya kusema tusikize ground. Kumbe sisi tulienda pale mbele kusikiza hawa watu wanasema namna gani kupitia kwa ile vote ya no yako. Na tukasikiza hiyo ground, tukasikiza, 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 wakasema no, hawa. So mimi kuja kusema no, nilisema kwa sababu ya hawa watu. So lakini hata hivyo nilisema tu kwa sababu nilichoka. Your Excellency, nilichoka kwa sababu mimi na wewe nakumbuka tulikuwa Ilasit na mzee Hoye ako hapa. Ako wapi mzee? Mzee Hoye ako hapa. Nilikuwa Ilasit mimi na wewe na President Ruto. Mzee Hoye, unajua acha niseme ya Kimasai, eh? Hoye ya Kimasai. Tulikuwa na yeye hapo Ilasit na wewe na Mheshimiwa Ruto. Akatuambia nikiingia tu hivi barabara hii ya Ilasit itafika mara moja wapi? Itafika wapi? Taveta. Watu wa Loitoktok. Imefika? Eh? Imefika? Your Excellency, nikakuja na wewe hapo Bisil. Mimi na wewe na Kasongo. Akasimama akasema barabara itatoka pale Mbirikani ipite sijui itokee hapa Bisil, ipate Torosei, ifike Magadi, ifike wapi? Mpaka Narok. Hiyo barabara iko? Kuna dalili ya hiyo barabara? Iko? Your Excellency, unakumbuka vizuri tulishuka, tulitoka na wewe tukatoka Kimana, tukashuka pale Kitengela na boss Kasongo yuko. Akasema hapo Kitengela maji na sewage lazima ikanyanga hapa kabla miaka 2 tu mimi ndaweka hiyo maji. Ulikuwa huko? Your Excellency, watu wa Kitengela wanangoja maji ya Kasongo na damu. Juzi tu wewe ukamlete hapo karibu na Ngong, Rongai. Mheshimiwa Ngogoyo unaelewa? What Koredo, oh, my brother from Seki family. Wewe si ulikuwa hapo? Huyu ndugu ni ndugu yangu na anakaa hapo Lolua. Akakuja hapo akasema in the next 4 months, 4 months nitamaliza barabara ya kilomita 54, ama ni 60? 65 kilometers. Akafanya 2. Contractor akarudi. Akasema mambo ya water and sewerage ya Ndakaini itakuja Kajiado North. Your Excellency, mimi nikaona nimechoka na hii uongo. So hata hii vote ilipokuja tayari mimi tayari nilikuwa nimechoka. Your Excellency, nikasema no to protest over lies. Kwa sababu mtu atakudanganya kama mtoto. So hayo ndio maneno mimi ninajua, siwezi rudi nayo. Na ngoja serikali, wewe utatengeneza, tuwaambie hawa watu ukweli. Anamenja redu. Keleji kenye yo orbayo no omebora yo lukuny. Ama namna gani? So tunasema kama viongozi wako, hatuko na yeye na jamii yetu tayari imetembea na sisi. Tunataka kumwambia Kasongo, mambo ya taifa uchunge, usiwe mtu wa kulete vita katika nchi yetu ya Kenya. Kamket akisema pale atalete bandits Nairobi na mabunduki na bado hajashikwa mpaka saa hii, hakuna sababu jamii zingine zote zisiseme hivyo. Kunayo Emigilda ya Undioli. Si tunajua kulete bunduki? Si tunajua mahali na Kamket ananunuaga? Na kwa nini sisi hatujasema hivyo? Na hiyo maneno imeachiwa ni kama hakuna kitu imesemekana.
Farouk anasema ana instruct, he directs Sakaja. He gives a governor, elected governor, instructions aweke goons Nairobi, na ikawekwa. Hakuna chochote imefanyika. Tunaelekea vizuri? Tunaelekea vizuri? Vile vile sisi ni viongozi wa nchi. Kama vile Kamket ni kiongozi elected katika constituency yake. But we don't have any that audacity to tell our people waende wapigane vita na wao wako na bunduki, na tunajua kama nchi yetu ya Kenya. Na maaskari wanakaa tu kungoja. Goons wanatembea na askari, Your Excellency. Tembea, kutembea, wanapewa escort na goons, maaskari wa Kenya. IG yuko pale. Na wanajulikana, cameras zimepigwa, hakuna mtu mmoja ameshikwa. Your Excellency, tunasema, tunamwambia Rais Ruto, that is the reason why we are saying you have one term. That is the reason why we are saying that. And we are together with you. Si tunaonekana Kenya mzima sahi? Yes. Tunamwambia those are the reasons why. Hata kama hatuna agenda, agenda ni wewe. Mimi nataka kumalizia hapo, Your Excellency, nimpatie Mheshimiwa Kamanda aseme hiyo mengine nimemalizia. Asante sana. Mungu awabariki sana. Ashe oleng.
Harambee! Harambee! Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, mama wetu Her Excellency Dorcas Gachagua, Wamasai hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza mimi jamii ya Maa tumekuwa marafiki tangu wakati wa John Keen tukiwa Democratic Party, na vile vile tukiwa na rafiki wangu alikuwa wa karibu sana, alikuwa anaitwa George Saitoti. Nyinyi mnajua hiyo siasa, kama ule mzee wa Loitoktok, tumepiga naye siasa sana.